Waheshimiwa wajumbe, ni kwamba na wewe utakumbuka kwamba tarehe 26 mwezi wa 3 nilikuwa hapa, si ndio? Na nilikuahidi kwamba nitarudi tarehe ngapi?
22.
Leo ni tarehe ngapi? Okay. Kwa hiyo ina maana ni kwamba kile nilichokiahidi nimekitimiza, si ndio? Na tulikubaliana mkandarasi ya kwamba tarehe 21 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu ndio unanikabidhi kazi yangu, si ndio? Kwa maana kwamba sitakuwa ndio tarehe yako ya mwisho. Na ndio maana mimi tarehe 26 mwezi wa 3 nilikwambia kwamba tarehe 22 mwezi wa 4 nitarudi, ikiwa ni siku moja baada ya wewe kuwa umemaliza nini kazi yako. Na leo ni tarehe 22 ya mwezi wa ngapi? Wa 4, na nimerudi kuja kuchukua kazi yangu. Na mpaka sasa unaniambia kazi yangu umeshatekeleza kwa asilimia ngapi? 84. Sasa mimi nifanye nini hapa? Kwa sababu mimi nilijua, no, nisikilize sasa.
Kwa sababu
Mimi niliambia, wewe uliniambia tarehe 21 namaliza kazi.
lakini zile zingine niliziainisha kuwa hazitaweza kufanyika kutokana na mazingira ya mvua na
Si mkataba? Asi habari ya mvua, mimi sitaki utetezi, nataka mkataba. Tuongee habari ya mkataba, usiniambie habari ya utetezi. Mvua kwani mimi ndo nimeileta?
kwa sababu mvua ikishanyesha kazi zingine haziwezi kufanyika, na pia katika kipindi ambacho wewe umepita kuna additional works.
Yeah.
Kwa mfano kuna culvert imeongezwa katikati, lakini pia kuna kazi tumepewa ya slope cutting kule mita 400, wakati wewe tayari umeshafanya nini, umeshapita.
Mhm.
Kwa hiyo pia tulikuwa na kazi ya kuextend ESD kipindi ambacho wewe tayari umeshapita. Kwa hiyo kuna kazi ambazo zimejitokeza hapo ambazo by any means zilikuwa zina require some time to execute, lakini kama tungekuwa hatujapewa hizo kazi, we were capable to finish them, isipokuwa zile ambazo maji yanazuia hizo kazi kufanyika.
Lakini sasa unadhani mkandarasi huo ni utetezi?
Ni utetezi kwa sababu
Turudi kwenye mkataba basi. Mkataba wako unakuhitaji tarehe ngapi wewe umemaliza?
tarehe 21.
Ah, basi ngoja nisikilize sasa mimi, maana utetezi wako hauna sababu yoyote hapa. Cha msingi ni kwamba hii kazi sasa leo ni tarehe 20 ngapi? Tarehe 22. Mimi ninachotaka hii kazi iishe mapema sana, kwa sababu lengo la serikali ya awamu ya 5 ya mheshimiwa wetu Rais mpendwa JPM ni kwamba huu mradi ni wa wananchi na wananchi wana uhitaji. Kipindi kile cha nyuma tulipokuja hapa walituambia kwamba tuna miaka miwili hatujalima kwa sababu tulikuwa tunasubiri nini? Mradi. Na leo kwa sababu ni tarehe 22, hao wananchi nao wana kalenda yao ya kilimo. Hawawezi kukusubiri tu wewe mkandarasi unaendelea tu kufanya shughuli zako na utetezi na lugha nzuri za kihandisi. Wanachotaka wananchi hawa wanataka maji, si ndio wananchi wangu? Hapo utaambia lugha nzuri, utetezi na vitu gani wao hawataki. Unachotaka ni maji wayaone, wananchi walime, kwa sababu miaka miwili hawajalima wakawa kusubiri wewe. Sasa cha msingi ninachotaka hapo ni kwamba jitahidi sasa, kama unaweza tufanye kazi usiku na mchana kwa kadri ambavyo utaweza kupanga ratiba zako. Na kama inawezekana uongeze vibarua na wafanyakazi wa kutosha. Mimi ninachokitaka sasa hapa ni kwamba naweza nikakupa hii kipindi cha siku chache zilizobaki. Uniahidi kwamba ikifika mwisho wa mwezi wa 4 ili tarehe 30 ya mwezi wa 4 mimi nije hapa ili nitizame namna gani unikabidhi kazi yangu, si ndio bwana? Lakini zaidi pia nafurahi kwamba yale maagizo yangu umeanza kuyatekeleza ya kufungulia maji. Kwamba nilikwambia tarehe 21 ikifika ufungulie maji bila kujali ya kwamba umeshamaliza kazi zako au hujamaliza kazi zako nyingine. Wananchi wanachotaka maji wayaone ndani ya mitaro ili kusudi ratiba yao isije kavurugwa na mazao yao yasije kakaushwa kutokana na wewe kazi zako, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Lakini nafurahi hilo kwamba umelitekeleza, maji yamefunguliwa, si ni kweli?
Ni kweli mheshimiwa.
Nimepata taarifa kwamba hilo nakupa kweli, hongera, kwamba tarehe 21 maji yamefunguliwa na wananchi wameona. Si ni kweli maji yamefunguliwa wananchi?
Nimeona lakini machache.
Machache. Basi kwa jitihada hizi kwamba huo utakuwa ni mwanzo mzuri. Kwanza na wewe usibweteke sasa, kwa sababu wananchi wamekusifu kwamba umefungulia maji. Fungulia maji, angalia maeneo yako yote ambayo nilikwambia kwamba angalia maeneo ambayo utafungulia maji bila kuathiri kazi zako. Wananchi wanataka maji kweli, maji wameyaona, lakini wanasema bado maji ni kidogo.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo angalia namna gani ambavyo tutafanya maji yawe mengi, wananchi shughuli zao ziende na mazao yao yasiweze kukauka. Tumeelewana bwana? Kwa hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 4 utanipigia simu ili uniambie sasa.
Sawa mheshimiwa. Sawa.
Unipigie simu asubuhi ili kusudi mimi mchana niwe hapa.
Sawa.
Si unajua hivyo? Mimi kufika hapo nafikiri dakika ngapi?
Sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa amenipenda, amenipa gari kubwa zuri la anasa leo. Nafikiri kufika hapa ni dakika ngapi?
Najua ni haraka sana utafika.
Umeelewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo ukinipigia simu mimi saa 3 tu, saa 4:30 mimi nitakuwa hapa. Na hizi mimi ndo kazi zangu. Si ndio? Au una mpango wa kukimbia kazi?
Hapana, hapana mheshimiwa, utanikuta.
Na nikuhakikishie mimi kama kwa nafasi niliyopewa na Mheshimiwa Rais au Katibu Mkuu, yaani mkandarasi yoyote, yaani ni wito kwa watu wote. Wewe ukikimbia hii kazi, usi labda usikutaka dunia gani? Ni wapi ambapo nitashindwa kukupata? Siwezi kushindwa, si ndio? Serikali tunajua ilivyo na mkono mrefu. Kuna wale wakandarasi walikuwa na mawazo, ndugu zangu wajumbe. Mkandarasi anapewa kazi, alafu inafika nusu anaona kama imeshinda mshinda, alafu anakimbia. Nikamwambia no, katika ulimwengu huu ambao mimi ndi katibu mkuu wa wizara hii, yaani hata kujificha wapi mimi nitakupata.
Labda ufe. Ukifa hapo sawa. Hata mimi nitamsema, lakini hata siku ya kufa, siku hata siku anakuzika, tajitahidi nihudhurie mazishi yako. Nichukue chepe lile la mchanga mwingi. Yes. Na kutupia tu kama marehemu kufa kwa amani.
Uhakikishe kama kweli amekufa.
Alafu huku tunatafuta kazi naendelea na mtu mwingine. Lakini unaweza tukuombee ufe. Na kukimbia uwezi. Si ndio? Hebu fanya kazi yako ili kusudi uweze kufanya nini? Kurejesha imani mimi kwangu. Kwa sababu ujue kuna kazi hii alafu kuna kazi nyingine. Mimi Wizara ya Kilimo nina kazi nyingi na sio mimi, tuna wenzangu ambao nimefuatana nao wanataka kazi. Sasa hapo unapofanya kazi yako inakuwa nzuri, ndio unajengea imani ili kwamba kesho na kazi ni kesho na kesho kutwa kuna kazi eneo lingine tuweze kukufikiria na wewe. Si ndio ndugu yangu?
Sawa mheshimiwa.
Lakini pale unapojiona sio wewe, tunatoa wito pia kwa wakandarasi wengine. Kama ukijiona kwamba hizi kazi za Wizara za Kilimo huwezi na kazi yangu huiwezi, ni afadhali pale utakapoliona tangazo Wizara ya Kilimo, mimi natangaza kazi za ukandarasi, basi wewe lione kama hujaliona tu, kama unapita tu hivi, kama hujaliona tu, ili kusudi kwamba hiyo uachane nayo, kwa sababu unajua mimi ukiomba kazi kwangu alafu usitekeleze, lazima tutakwazana tu.